Kadhi ametoka kidogo anarudi, Sheikh Abdallah Yusuf, lakini anakuja. Sasa katika kipindi hiki ili tupate kuswali naye, ameniagiza nikwambie hicho kitu. Wakati tupo katika kumsubiri, mimi nikuonyeshe watoto wako, najua unawajua. Na cha kufanya hivi nilifanya siku alivyokufa Sheikh Alhadi, na tukawa tunamzika kutokea hapa hapa, na wewe ulikaa hapo hapo na kiti hicho hicho, ila mimi nilisimama pale tu. Mheshimiwa Mufti, wazee wetu hawa wawili, Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, Mungu amrahamu, na leo huyu tunamhitimisha ndugu yake Adam Ahmad Abdallah. Unaona majina yao, kama ukuambiwa hawa hawakuwa shakiki kwa mtu aliowaona hawezi kujua. Amesema hapa Sheikh Talib kuelezea manakibu zake, lakini huyu ni mdogo wao, mimi ni mtoto wao, na kwa sasa naweza kusema mimi ndio mtoto wao mkubwa tangu zamani. Safari zote unazozikumbuka nilizopelekwa mimi kusoma, walinipeleka wote wawili, hakunipeleka mmoja, na walikaa wakishirikiana wote wawili kuhusu mtu mimi kwa kuwaona. Lakini Ustadh Adam alikuwa mkali zaidi kwangu kuliko baba. Sijui, lakini naweza kusema alinipenda zaidi mimi kuliko Ustadh Alhadi. Nitakupa kisa kifupi. Ustadh baada ya kutoka Lamu kwa mabwana hawa, mimi nilikaa hapa miezi 5 tu Dar es Salaam. Binafsi kwa sababu ya malezi niliyopata Lamu na malezi ya wazee wangu, mimi Dar es Salaam sikuiweza, nikawa na tabu sana. Kwa hiyo walifikiri wazee hawa tumfanyeje Walid. Mimi nikawaambia mimi basi nipelekeni Tanga, kwa sababu nilipokuwa nikitoka kule Lamu nilipitia Tanga 1980, ndio mara ya kwanza namuona Sheikh Muhammad Ayubu, nikampenda binafsi. Huku tunamgoja Sheikh Abdallah, nikampenda sana anavyozungumza, alivyovaa, basi nikamathiri katika nafsi yangu mimi, kambakisha. Wakati huku mimi wazee wale wanauliza wanipeleke wapi, ami yangu mimi Sheikh Rashid bin Omar alisema huyu tumpeleke Kigoma kwa Sheikh Alfani Kiumbe. Wakakubaliana hiyo, lakini tumsikilize naye. Mimi mwenyewe nikasema nipelekeni Tanga. Ulikuwa mtihani mzito sana mimi kwa wazee wale kuwaambia niende Tanga, kwa sababu kama tunavyojua Tanga wakati ule kulikuwa na mahidi tatu kubwa tu, Tamta, Zaharau na Mawa al-Islam, kwa Sheikh Muhammad Ayubu, kwa Sheikh Suleiman Mbwana na kwa Sheikh Shaaban. Wazee wangu hawa wote wale walikuwa ni wazee wao. Sasa tutakwenda kukuweka wapi? Ingekuwa tuweza kukugawa vipande vipande, kipande tungekiacha Mawa, kipande Zaharau, kipande Tamta, lakini wewe utatutia baa wewe. Hiyo habari kabisa, na naisema popote. Ustadh Adam akaambia Ustadh, wewe twende tutajua huko huko. Ustadh Adam, Mungu amrahamu, twende tutajua huko huko. Wakanipakia kwenye basi hapa linaitwa Mfamao la ndugu yao Uweso Mwinjuma Bwato. Na kwa sababu alikuwa ni watu wa tadharui sana, nakumbuka siku naondoka hapa hawakuwa na nauli yangu na yao. Na wakati ule Alhabibi, nauli ya Tanga Dar es Salaam ni shilingi 60, chini ya 100, sio 60,000, 60. Wale walikuwa hawana, wakaongea chemba na marehemu Uweso Mwinjuma Bwato, Kuhusu safari ile watamlipa baadaye. Mungu awarahamu. Nikafika mimi Tanga siku ya Ijumaa kama leo. Tunaona nauli bwana tunamzika. Huku gari kwa zinaondoka usiku wakati ule. Tukafika alfajiri Tanga Ijumaa, tukaswali msikiti mkubwa barabara 9 kwa 10. Ikaanza safari ya mimi kupelekwa kusoma. Sikwenda Tamta, nilikuwa nakutaka mimi. Nikapelekwa kwa Sheikh Shabani Mawa. Mimi ndani ya nafsi sikumuona Sheikh Shabani. Wakamwambia Sheikh Shabani tumemleta huyu. Haraka haraka huku tunamgoza Sheikh. Sheikh Shabani akawaambia ndugu zake wale wawili, ilikuwa ni umri wao pamoja. Kaambia nyinyi bwana mnataka kunitafutia balaa, udugu wetu ufe. Huyu msimwache hapa, kwa sababu naweza kushindwa kumtengeneza mtakavyo nyinyi. Ili mapenzi yetu yaendelee na udugu uwe vile vile, huyu mpelekeni kule kwa wale wazee. Inaeleweka vizuri jamani? Basi mfanyie fatha. Nikafanyia fatha na Sheikh Shabani, tukaondoka kwa miguu mpaka Zaharau, sio Tamta. Angalia hiyo. Nikafika, mbona sio huku mimi huyu? Sheikh Shabani akamkuta haraka haraka, huku Sheikh anakuja. Akija Sheikh naambia kwa sababu nataka kumpa shukurani ndugu yangu Sheikh Alhadi. Yeye ni katika familia, yeye ndio atatoa shukurani ya msiba huu kwa nyinyi wote mliokuja hapa. Takuja mimi na yeye familia. Nikapelekwa kwa Sheikh Shaba, Sheikh Suleiman Mbwana Zaharau. Nimemkuta kwenye kiti chake cha uvivu pale. Wakamwamkia, wakamwambia mzee, tumekuletea Walidi Alhadi huyu uwe naye. Sijui nikirudia ile sauti akisema ama kioja, mtoto wa Dar es Salaam huyu aliozoea kula mayai, mwache hapa. Alhadi na ndugu yako mna nini nyewe bwana? Huyu mpelekeni kwa yule, anaonyesha kule Tamta, kule kuna wa Burundi, kuna wa Dar es Salaam. Sijui inaeleweka vizuri. Basi mfanyie Fatiha. Nikafanywa Fatiha na Sheikh Shabani na Sheikh Suleimani kubwa sana, ndio nikapelekwa Tamta. Sasa hapo ndo napopataka hapo. Nilipofika Tamta nimemkuta Sheikh Muhammad Ayubu, wakati ule anaweza kupanda kule juu gorofani kule, hajazidiwa na miguu. Tumemkuta kule juu, akamwamkia, wakamwambia maneno yale yale, tumemleta huyu. Karama ya Sheikh Muhammad Ayubu anawaambia nendeni, huyu ni wangu mimi, na hata akifa nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambieni Walidi kafa. Huyu ni wangu, kama mnaweza kufanya safari fanyeni safari leo, rudini huko. Lakini huyu hasa wewe Alhadi, usiniulize kuhusu huyu. Miaka nilokaa pale miaka 13, Ustadh Alhadi alikuwa anakuja Tanga Tamta, haniulizi hata salamu alaykum, ila Ustadh Adam. Na kila akipita akienda kwa Sheikh Saleh lazima niletee kama sio shati suruali, na akirudi lazima wakati ule maduka ya vitabu huku si sana, vitabu tukinunua Mombasa. Jamani, inaeleweka vizuri hii historia mwenayo, kwa sababu kama hujajieleza uelezwi. Ananiambia naenda Mombasa, unataka nini? Naambia ukirudi niletee Qurratul Aini, niletee Nuzhatun Nadhar, Ustadhi Adam. Mpaka siku moja akanong'oneza, akanambia huyu babako usimuulize chochote, niulize mimi, na ukirudi mkeo wewe nitakuozesha mimi. Ndio maana mnaniona nalia sana kuliko siku aliyokufa Ustadhi Alhadi. Juzi nimekwenda pale Hussein kwa Hussein, huyu alisikia maneno hayo Hussein Adam. Ilikuwa tabu kidogo kuingia kwa sababu wakati ulikuwa umekwenda na idadi ya watu wanaotakiwa kuingia ishakamilika. Tukapambana na ndugu yangu nikafanikiwa nikaingia. Kuingia kama alivyosema Sheikh Talib, nimemkuta ana kitabu akitwali Hidayatu Mustafidi. Hidayatu, si tunajua Hidayatu Mustafidi hivi ni kitabu cha sera cha hadithi.
Cha tajwidi Qur'ani hii inayosomwa hapa juzi. Kuniona mimi kastuka kalia, anambia leo usiku kanijia Sheikh Abubakar Bobe na Said Hussein Badawi wamenambia usisikitike, Alhadi atakuja leo. Juzi Hussein bwana huyu hapo, kweli umekuja Alhadi? Ananambia Walidi, mimi huku sitoki hai, huu mguu haukuvunjika, umepachuka. Huku kupachuka ni dalili ya kwamba mimi naondoka, mguu wa kulia. Kwa hiyo bwana, ndugu zako washike, ndugu zako wewe ushakuwa. Mimi naambia kuugua mzee sio kufa. Wangapi wameumwa? Nikamtajia visa, anambia zote hizo hadithi nimekusomesha mimi, huku mimi sina ujanja kutoka hai. Na mkewe Bi Zulekha yuko kando kando yake upande wa kushoto. Sawa Hussein, eh? Fanya dua nikaondoka. Sasa ile neno ndugu zako, Sheikh Abdallah anakuja. Haya, nataka kumpa Sheikh Alhadi sasa mubashara afanye shukurani, awashukuru nyote. Nyote awashukuru. Lile neno lilosema siku ile Mheshimiwa Mufti, wakati ule mimi hata sijui kama msiba haya utanitunikia, sijui. Mzee anakufa, nilikwambia babangu amekufa, lakini mimi kaniacha kwako. Nilisema maneno haya na Said Mihdhari nilimfuata mpaka Mombasa, kamwambia maneno haya. Si bado wadogo sisi, wadogo, hatujui chochote, hatuelewi chochote, mazuzu. Mtihani tunaopata wazee wetu wanaondoka, hatuna mtu. Msituache. Nyinyi ndio watu wetu Mufti, mtukamate, na tuna makosa mengi, mtuvumilie kama alivyotuvumilia hawa ndugu zenu ambao tunawazika leo. Hawa si kwamba ilikuwa tuwaudhi, tukiwaudhi hawa, tukiwakera hawa, lakini wallahi walikuwa na vifuko, wana vifuko katika nafsi zao. Siku ya khidma Sheikh Ali aliniambia, Walidi, sasa mishale itakuja moja kwa moja. Nikamwambia mimi nitakukinga wewe, nitakuweka wewe ndio inikinge. Na leo narudia tena, mimi nikifanywa mambo nakimbilia kwako, nakimbilia kwako, nakimbilia kwako, Sheikh Masudi nakimbilia kwako. Sasa Chief Kadhi amefika na yale yote nilikuwa nayasema, lengo langu ni hilo. Sheikh Alhadi, simama sasa ushukuru hadhira hii mubashara, tukamzike, na tutaondoka hapa kama tunavyoondoka na mambo yetu yale. Mwenye kuweza kuleta swala ala nabi afanye, mwenye kuleta tahlili afanye, afanye chochote mpaka tunampeleka katika mji wake.